Sasa hebu tupate mkusanyiko wa habari kutoka majimboni na mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa.
Tukianza na Kajiado, hofu imetanda miongoni mwa wenyeji wa Tuala baada ya mwili wa mhudumu wa bodaboda kupatikana ukiwa na majeraha ya panga. Inadaiwa mwenda zake aliuawa na watu waliojifanya kuwa wateja na kuabiri pikipiki hiyo kisha kumgeuka njiani. Kulingana na mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda eneo hilo Alex Gitari, visa vya wizi wa pikipiki vimekithiri. Wanataka usalama kuimarishwa. Mshukiwa wa wizi katika kijiji cha Lare, eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, aliuawa kwa kupigwa na umati uliokuwa na ghadhabu kali. Wenyeji wanadai kuwa mshukiwa kwa jina maarufu Ochuka amekuwa akiwaibua wenyeji barabarani, majumbani na hata kuwa na ajizi ya kina mama. Mkuu wa kituo cha polisi cha Lare Ezra Sambu amelaani tukio la kuchukua hatua mikononi. Wakazi wa mji wa Siaya, kaunti ya Siaya, wanalalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu eneo hilo. Kulingana na wenyeji, utovu wa usalama eneo hilo umesababisha baadhi ya makanisa kupoteza vifaa vya matumizi kanisani, huku bawabu akidaiwa kuuawa na wahalifu hao. Wakazi wanadai kupiga ripoti kwa polisi bila kupata usaidizi wowote. Taasisi ya mafunzo maalum nchini KISE inapanga mikakati ya kutoa mafunzo kwa watu wanaoishi na ulemavu kwa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC wanapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akishirikiana na afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya KISE Norman Kiogora wameahidi kushirikiana ili kufanikisha hilo. Hatimaye wanafunzi waishio na ulemavu katika shule ya Machakos inatoa mafunzo maalum kaunti ya Machakos wana sababu ya kutabasamu baada ya wahisani kujitokeza kutoa msaada wa mitambo itakayotumika kusafisha maji ya matumizi shuleni humo. Msaada huo unatolewa baada ya wanafunzi kuhangaika kwa muda mrefu, huku shule ikilazimika kutumia fedha nyingi kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Geoffrey Nyongesa, NTV.